Kuna best yangu mwingine tulikuwa tunaendanga naye. Huyo msichana ndiye akuja tuachie job. Ndiye alishikwa na akarepiwa, akarushiwa chupa kwa sehemu yake ya siri.
Hebu sijaelewa hapo. Eti nini ili happen?
Huyo dem tulikuwa na yeye alishikwa na maboy fulani, wakamrape na wakamweka chupa kwa sehemu zake za siri.
Mhm.
Na dem tulipata best yetu amemalizwa, amewekwa kwa gunia, akaenda akawekwa kwa mlango ya mama yake.
Eh,
So hii kazi nikaanza kukuwa na uoga nao ile kabisa, nikaona inaweza kuwa maybe hata ni hawa best tunatembea nao walifanya hii ngori.
yani beshte yako ameuliwa na akawekwa kwa gunia.
Ni amekuwa yani tu hata nikiona tu kitu imelalisha hivi lazima tunapita nayo.
Ala.
Si ati naichekesha bado, napita tu nayo.
Mm.
Sasa nimekuwa stripper pale. Pale sasa anakaa na wale maboy wanavutanga hizi gamu. Mlela sijui nini wanavuta. Ikifika saa 7 ya usiku lori inakaa inatubeba. Kwa hiyo lori tutazunguka Eastleigh tukicollect garbage, tukichukuanga hizo quintas nini plastic hivyo mpaka asubuhi. Lakini sasa pale kwa base nilikujanga tena nikaona the more unakaa hiyo base, the more tena mtu anataka uchukuane na yeye, uchukuane sana msee tena.
Uchukane na yeye aje?
Si ukuwe mtu wake.
Mhm.
Juu sasa umekuja base yao, juu umekaa hapo ndio utegee job.
Mhm.
Lazima sasa uchukue hapo msee mmoja. Kuna best yangu mwingine tulikuwa tunaendanga naye. Huyo msichana ndiye akuja tuachie job. Ndiye alishikwa na akarepiwa,
Mambo, unaitwa nani?
poa sana. Mimi naitwa Rose Mwikali.
Rose Mwikali. Ah, Rose Mwikali, karibu sana.
Asante.
Okay, kwa yule mwenye hakujui na Rose Mwikali anaweza kuwa anakujua na jina gani pengine?
Chiroki.
Eh?
Na jina ya mtaa inaitwa Chiroki.
Oh, Chiroki. Wah, hiyo jina tu inakaa noma. Okay, Chiroki, karibu to our show and we are here to listen to your story. Tutakuwa tunapiga na wewe story moja mbili tatu tuweze kukujua zaidi. Mimi na wale watu wangu wenye tunakuona tukiwa nyumbani. We also want to learn a lot from your story. So karibu sana Chiroki.
Poa.
Mi nitakuwa natumia Chiroki. Nice.
Poa.
So Chiroki, umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Koch.
Coach.
Mtaa inaitwa Koch.
Aha.
Nimelelewa pia Koch.
Mhm.
Nimegrowia Koch. Life ya pale si rahisi.
Mhm.
Ni kustruggle, unapata wazazi wamekuwa tu don't care mind either unaenda shule ama uendi hata kukujua. So ilifika mahali 16 hapo years 15, mimi nikashikana na kikosi ya mademu.
Kwanza coach iko wapi?
Koch ni slums.
Oh, ni slums. Iko.